Wenyeji wa Turkana wapitia hatari kubwa ya kutafuta maji katika msimu huu wa kiangazi.
Basi tutaanza taarifa zetu. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni William Sila. Katika taarifa yetu ya upekuzi, mtazamaji, tumepata picha za kipekee ambazo zinaonyesha namna vijana wa Akasha walivyotiwa mtegoni na kikosi maalum cha Marekani ambacho kinapambana na ulanguzi wa dawa za kulevya hadi wakakamatwa. Baadhi ya bidhaa walizopatikana nazo zitatumiwa kama ushahidi katika kesi ambayo inawakabili huko Marekani ya kujihusisha na mihadarati. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anaandaa taarifa hiyo na tutakuwa nayo katika muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba taarifa hiyo iko tayari na basi tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Hussein Mohamed.
Safari ya familia ya Akasha imezingirwa na mirindimo, sakata na tuhuma chungu nzima. Mwezi wa Oktoba mwaka 2014, Baktash Akasha Abdalla, Ibrahim Akasha Abdalla, Gulam Hussein almaarufu Haji Hussein na Vijayri Anangi Goswami almaarufu Vicky Goswami ambaye pia ni raia wa India walikamatwa na maafisa wa polisi wa kupambana ulanguzi nchini Kenya. Kesi yao ikiibua mvuto kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo India na hata Marekani. Uchunguzi wa kitengo maalum cha maafisa wa polisi wa Kenya pamoja na kile cha kupambana ulanguzi wa madawa za kulevya kule Marekani, Drug Enforcement Agency DEA, iliibua taswira mpya katika kashfa hii.
Mumeanza kuona yale ambayo yanatendeka. Hawa watu ambao wametusumbua na mambo ya madawa ya kulevya, wakati wao umefika mwisho.
Je, ni yepi yaliyojiri katika nyayo za washukiwa hawa wa ulanguzi wa dawa za kulevya? Picha za taratibu nzima ya jinsi kamera za siri ziliwanasa washukiwa hao. Septemba tarehe 22 mwaka 2014, shughuli nzima ilijiri katika nyumba hii. Picha hii inamuonyesha mmoja wa washukiwa ulanguzi wa madawa za kulevya, Ibrahim Akasha. Ibrahim anaonekana akiweka poda aina yake katika karatasi hii ya foil na kisha kuwasha moto kujaribu kuthibitisha iwapo dawa hii ya kulevya ina uhakiki wake. Baada ya kuthibitisha, maelewano yalijiri kuhusu ununuzi wa dawa hizo za kulevya. Wao walidhani kuwa mnunuzi huyu ni mshiriki mkuu katika kundi la walanguzi wa dawa za kulevya wa taifa la Colombia.
لا باس، الله يحفظك. شحال الوقت طلب باش
Wakizungumza kwa lugha ya Kiarabu na pia Kizungu, maelewano kuhusu fedha na jinsi watakavyopata madawa hayo yalijiri.
My guy's gonna bring the money, but I think you should go bring the two.
Yeah.
We can pay you together and you go. I think it's better. That way you don't.
No, you know the thing is, I prefer, sorry to tell you that, because I prefer, I take even one, is it? Just one. If I go with money for one, I can take two. Do you understand?
No, no.
ممكن تيجي 10,000 درهم.
What? No, this way we don't waste too much time.
Yeah.
While my guy's coming, you go get it. We're here. We just give you the 20,000.
10,000, okay.
Please. Make things easy, for everybody.
For everybody. Yeah, it's like me, I can make, but the other guys who are...
Yes. No, just tell them there's nothing to worry about, man. You know, this guy is worth millions and not worth 20,000.
I know.
Sasa
Go.
Sasa tufanye kama yeye anasema hivyo, sasa tufanyaje? Tuende tukaongee nao jamaa.
piga simu vijana, wasomesha baba, wasomesha.
Ngoja tuongee nao. Yaani nishasomesha akasema hivi, kama inawezekana kama ni hivyo. Naona? Wewe hela ilipokuja, sawa? Wewe ndio pigie simu eti mzigo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Okay.
Best you want, how much you want? I can get it for you.
Okay.
Like telling you.
Inshallah. But make sure that tell them it's the same merchandise that you tested.
Baktash Akasha Abdalla mwenye umri wa miaka 44 ni nduguye mkubwa katika familia hii ya Akasha. Mnunuzi huyo pamoja na mandugu wawili wa Akasha kisha wakaamua kuelekea kulifunga jamvi la biashara yao. Baada ya tukio hili, washukiwa hao walikamatwa mjini Mombasa. Kesi yao imekuwa katika mahakama kuu ya Mombasa kwa muda, mwingilio wa Marekani ukiibua mwamko mpya. Walichukuliwa mjini Mombasa hadi Marekani. Wanne hao walisafirishwa katika ndege ya kibinafsi hadi jimbo la New York, Marekani, ambapo kesi dhidi yao inaendelea. Hadi kwa sasa, kwa wengi suala hili linazidi kuwa kitendawili, huku tuhuma ikizingira familia ya Akasha ambao walilia ngowe na kutaka kesi hiyo endelee hapa nchini, nchi ambayo sasa kila jukwaa la siasa limeonekana kulizamia suala zima. Je, vita dhidi ya ulanguzi wa madawa za kulevya itachukua mkondo upi katika taifa la Kenya? Hussein Mohamed, KTN News.
Na vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya nchini vina historia ndefu, vijana wa Kenya wa kawaida wakivurugwa akili na uraibu. Lakini sasa uhusiano kati ya wanasiasa na biashara hiyo unazidi kudhihirika, hususan maeneo ya pwani ambapo serikali za Kenya na Marekani pamoja na muungano wa Ulaya zikiwapiga watu mashuhuri darubini, wengi wao wakiwa wafanyabiashara na wanasiasa. Mark Namaswa anatathmini swala hilo.
Siku sita baada ya washukiwa familia ya Akasha kufikishwa Marekani, majasusi wanasemekana kuchambua tena ripoti ya ubalozi wa Umarekani kuhusu mihadarati iliyokabidhiwa marehemu Waziri George Saitoti na balozi wakati ule Michael Ranneberger. Baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kuangaziwa kwenye ripoti hiyo ni magavana William Kabogo na Ali Hassan Joho, John Haron Mwau, Seneta Mike Mbuvi Sonko, mfanyabiashara Ali Punjani, aliyekuwa mbunge wa Kamukunji Simon Mbugua na mbunge wa Othaya Mary Wambui. Siku za hivi karibuni, suala hilo limekuwa ajenda kuu ya viongozi serikalini, ikidhaniwa kuwalenga vigogo fulani wa siasa na washirika wao kwa mafumbo.
Wale mulopeleka Amerika, tuko na wengine pia tunataka muwapeleke. Mnakubali? Hawawezi kukwepa safari hii kwa sababu tumeamua kwa vyovyote.
Watu ambao wametusumbua na mambo ya madawa ya kulevya, wakati wao umefika mwisho.
Septemba 2015, serikali ilipokata mizizi ya mitandao ya usambazaji wa madawa ya kulevya ukanda wa Pwani, Peter Mutua akawa mmoja wa waraibu walioathirika pakubwa.
Ugonjwa. Naomba Wanakenya wote waelewe huu ni ugonjwa, na sikutaka kwangu kuingia kwa huu ugonjwa mimi, na kila mmoja sikutaka kwake.
Mahangaiko yakiwazonga wengi waliopata mpigo wa uraibu, Rais Uhuru Kenyatta akizuru eneo hilo.
Mkiamua siku moja ya kwamba hawa watu mtawatambua, I promise you hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja.
Why does it have to take the president to tell you kwamba upigane na mihadarati? Why?
Pasipoti yangu iko tayari. Nilienda Amerika mwisho na Mheshimiwa Rais, tuko tayari kurudi huko na FBI itaamua ni nani anafanya mihadarati na nani afanye mihadarati.
Aprili 2014, Kenya iliandikisha historia ya kunaswa shehena kubwa zaidi ya Afrika ya heroin iliyokisiwa kuwa ya shilingi bilioni 25 Mombasa. Lakini sasa ikiwa waliotajwa kwenye ripoti wanahusiana na upinzani na serikali, je, vita hivi vitastahimili miegemeo ya siasa? Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo zinazohusu mihadarati, basi tuangazie tatizo la ukame ambalo limekumba taifa hili. Uhaba wa maji unaendelea kuathiri wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kile wakazi wamedai kwamba ni kutengwa kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi ya jinsi kina mama wanapata tatizo la afya kutokana na ukosefu wa maji katika eneo hilo.
Jina Nang'ole Etukolokoro litakupa kumbukumbu ya takriban miaka 3 iliyopita ambapo marehemu Nang'ole alifariki kutokana na uhaba wa maji na makali ya njaa kutoka kaunti ya Turkana. Ndiposa tulikuwa hapa kutia jiwe katika kaburi lake, pengine heshima kama inavyohitajika katika jamii ya Turkana. Kumbukumbu hii ilitusukuma katika eneo la Kakuma karibu na Sudan Kusini. Usilolijua ni kwamba huu ni mto sifika wa Tarach ambao sasa si mto bali uwanja wanakochezea watoto. Uhaba wa maji sasa umejenga uhadui mkubwa baina ya wakimbizi zaidi 200,000 na wenyeji wapatao 30,000.
Hata sisi tunataka nini Kenya tusaidie kwa njia ya chakula, hata maji, kuliko kushare na refugee maji ya laga, hata sisi tupate yetu.
Na sisi tunakombana na Wasudanisi hapa. Ikifika jioni tunapigana hapa hivi kwa juu wa maji.
Sisi kama Wasudi hatunanga matatizo na Waturu.
Kinachozozaniwa ni umiliki wa mabwawa haya hatari ambayo ni chimbuko la ugomvi, wakati mwingine wenyeji wakilazimika kuwafukuza wakimbizi ili angalau wanywe maji haya chafu. Kuu zaidi ni kwamba watoto katika eneo la Kalokol, kaunti ya Turkana, hulazimika kuyaacha masomo yao na kuelekea katika harakati za kutafuta maji
Pia tumeshindwa kupeleka watoto kwa shule, tumeshindwa kupeleka watoto kwa shule, watoto natambaa.
Tunajaribu serikali tusaidie bana. Hii Turkana imekuwa na shida. Mara kura unaomba kura, lakini tukingojea tupatiwe maji atuletee maji. Sasa tunaona afadhali hata tukae vile tuko hivi.
ambayo ili mradi tu yashuke kooni. Rangi ya maji si neno. Katika eneo la Kalemngorok, kina mama wanalazimika kupiga misamba zaidi ya kilomita 10 kutafuta bidhaa hiyo iliyoadimika kama pembe za punda, na wanapopata wanadai sehemu za uzazi pamoja na mikojo yao huwa taabani.
Hii maji ni maji chumvi, ni maji kali. Nikikunya sikojoi siku mbili. Haya, watoto ndio hiyo kupea maji naendesha.
Foleni hii ndefu ya maji itakupa taswira tosha.
Nikienda kuomba jirani maji, he, mi sina maji, pesa ya kupea wewe maji. Kama huna pesa, shauri yako kupwa, enda kupia mtoni.
Sasa ni jukumu la asasi husika kuchukua hatua ya dharura. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana.
Na mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta amekihama chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha ODM. Akizungumza nyumbani kwake katika kijiji cha Naisoya alipomkaribisha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Kenta ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha TNA katika uchaguzi mkuu uliopita alisema kwamba serikali ya Jubilee haijakuwa ikitimiza ahadi kwa Wakenya.
As a community deciding to join NASA through ODM. We are joining ODM. We do so expecting to be involved in the molding of a new unified Kenya, where we do so expecting to be involved in the molding of a new unified Kenya, where there are no large or small communities. They say only a fool does the exact same things more than once, expecting different results. If ODM and NASA cannot assure them that the Maasai voice shall be heard, then leaving Jubilee will prove pointless. Isn't that so? We cannot leave Jubilee and then suffer the same fate in ODM. So the party leader must assure us that we are getting to a place where we are welcome and where we'll have a stake and where we'll sit at the high table.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi mkiwemo. Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo Wikendi. Katika sehemu ya mwanamke ngangari, kazi ya usafiri wa bodaboda nchini imefahamika kufanywa na wanaume. Kwenye makala ya mwanamke ngangari, mtazamaji, tunaangazia mwanamke mmoja katika eneo la Eastville, kaunti ya Kajiado, ambaye anatumia bodaboda sio tu kwa kubeba abiria bali pia kufanikisha shughuli zote za siku kama vile kuchota maji na kwenda sokoni.
Jen Duta yuko kwenye pilkapilka za kuanza kazi ambayo imekuwa kitega uchumi cha familia yake kwa miaka 5 sasa. Na baada ya hapo anashika njia hadi kwenye kituo cha pikipiki anakokutana na wenzake. Licha idadi kubwa ya wanaume anaotangamana nao kila siku kwenye kazi hii, hakuna wa kumtisha.
Kazi ya bodaboda niliipenda, maana haina watu wengi, haina wamama wengi, na ni kazi rahisi, si kazi ngumu ukiamua. Hiyo pikipiki naamua kwenda nayo, naenda chukua vitu huko ama sukuma huko, najichotea maji nayo. Hivyo ni faida kwangu.
Anapopata mteja, mwendo ni wa taratibu. Kwenye kaunti iliyoshamiri jamii ya Wamasai wanaofahamika kuwa na msimamo mkali kuhusu majukumu ya wanawake na yale ya wanaume, Nduta ameamua kusalia ngangari mradi apate riziki yake ya kila siku.
Wamama ni wachangamke, maana kazi ni nyingi na wasidharau kazi. Kazi ni kazi. Unaweza bebea hata watu mizigo. Hiyo pikipiki unaenda unajifunza, unachukua ya mwingine, unakuwa unampelekea mshahara wake na unapata chako.
Napenda huyu mama juu yeye ananga speed, ana speed kama hawa vijana wengine. Akubeba na kupeleka kwa utaratibu ule unafaa.
Makastoma wote tu wanakuja kwake tu kwa sababu yeye unajua ni tofauti na sisi, one in a million. Na kwa
Na si hayo tu, mwendo wa saa 4 hivi ambapo abiria wengi wamo kazini, naye anageuza sare za kazi na kuwa mfanyibiashara wa bidhaa rejareja. Hapa utapata chochote unachotaka.
Saa 4 ikifika, naenda nafungua kazi yangu kwa duka na udahudumia mpaka saa 11. Saa 11 nawabeba mpaka saa 1 hivi. Saa 1 hapo hiyo masaa ya jioni napata 300. Masaa ya asubuhi napata 700. Na kazi zangu zinaendelea.
Akiwa amefanikiwa kupambana na wasiwasi wa abiria wasioamini ustadi wa madereva bodaboda wanawake, pengine changamoto ni kwa wanawake wengine kumwiga kwa kazi yoyote ile.
Ningependa hata mimi kuwa kama yeye. Sana sana kwanza hata nilikuwa namwambia nataka anifunze kupeleka hiyo bike.
Ndio inasomesha watoto wangu, kuna watoto 4. Na mume wangu yuko anafanya kazi nyingine naye. Nimeng'ang'ana sana.
Anapogurumisha gurudumu la bodaboda yake kila asubuhi na jioni, bila shaka kwa wengine ni mwanamke ngangari. Sisi Leo Kesho, KTN Leo Wikendi, makala ya mwanamke ngangari.
Katika kaunti ya Trans Nzoia anashirikiana na diwani mmoja kuzunguka vijijini akitumia magari ya serikali. Je, malengo ya wahusika hawa ni yapi? Shadrack Miti anauliza baadhi ya maswali nyeti.
Sehemu ya Nasianda, eneo la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia, ipo kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, hali ambayo imesababisha changamoto kubwa zaidi katika mchakato wa wakazi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Tatizo kuu lilikuwa ukosefu wa vitambulisho vya taifa na stakabadhi nyingine muhimu. Hali hii imesababisha ushirikiano kati ya naibu wa kamishna wa kaunti katika eneo la kwanza Barasa Tila na mwakilishi wa wadi ya Keiyo katika kaunti ya Trans Nzoia Emmanuel Waswa ili kuwafikia wakazi wengi tu wanaokabiliwa na tishio la kukosa kusajiliwa kwa wapiga kura.
Tungependa nanyi pia mupate vitambulisho kabla hii exercise ya kuandikisha kura haijafungwa. Tumeamua kuwasaidia. Haya ni magari ya serikali, lakini sisi tumeamua kuja kuwasaidia. Mnatupata? Sisi hatujakuja hapa kumtetea kiongozi yeyote. Hatujakuja hapa kusema pigieni mtu yeyote kura. Nyinyi wenyewe mtaamua yule ambaye mtapigia kura.
Ninaomba kwa hekima mkate kura. Kura ni haki yako, kwa sababu unapokata kura utakuwa na uwezo wa kuamua ni kiongozi gani unataka.
Hali inazua maswali kuhusu jukumu la IEBC katika mchakato wa kuwasajili wapiga kura, kwani kilichobayani ni kwamba huenda juhudi kamili hazijafanywa kwa kuwaelimisha Wakenya wengi kuhusu utaratibu muafaka wa kufuata wanaposaka kadi za kura.
Vitambulisho haifanyiwi kwa kaunti. Kwa hivyo langu nataka kuomba serikali kuu kwa kupitia kwa ofisi ya rais, mafomu zikifanywa hivi, kesho yake zinapangwa, zinafanya nini? Zinapelekwa Nairobi.
Katiba inakupea haki ya kuandikisha kura mahali popote. Kwa hivyo tunapokupea kitambulisho hatukulazimishi ya kwamba lazima uandikishe pale pale, lakini tunakubembeleza ya kwamba chukua kura.
Kwa muda wa siku 4, watu zaidi ya 1000 wamekwisha hudumiwa. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye swala hili la usajili wa wapiga kura, Baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza idadi ndogo ya wanaojiandikisha kama wapiga kura maeneo ya Nyanza, viongozi kutoka maeneo hayo sasa wamezindua upya kampeni za mwisho za kuwahamasisha wananchi kwenye maeneo yao kushiriki kwenye shughuli hiyo. Hii leo gavana wa Kisii James Ongwae na seneta mteule Janet Ongera wameongoza viongozi wa mrengo wa upinzani kwenye kampeni za kuwarai wenyeji wa kaunti hiyo kuchukua kadi za kupiga kura, huku wakilalamikia idadi ndogo ambayo imejitokeza kupata stakabadhi hiyo ambayo ni muhimu sana.
Today we have a caravan. We've been talking to our people from Kisii County to register, but today we are doing a caravan throughout the entire county. If we don't finish today, we'll continue it tomorrow, because we have only very few days left, about 8 days left, and we want to make sure that all the Kisiis and all the residents of Kisii County register in large numbers.
We are urging all our people to register in large numbers because your vote is your secret weapon for you to determine what kind of leader you want to elect.
Mtazamaji, usiwaone watu wakinguruma wakiwa nyuma ya vipaza sauti ukasahau jadi yao. Mmoja wao ni Mike Gitonga ambaye ni mtangazaji wa lugha ya Kiingereza katika taarifa za KTN News. Alikotoka ni mbali kwa mujibu wa picha zake za jadi ambazo zinatujengea taswira ya Kisengere nyuma hii leo. Na mtazamaji, huko ndiko alikotoka Mike Gitonga. Na basi mtazamaji, baada ya kuchapwa na timu ya Equity katika mechi ya pili ya msururu wa fainali ambayo ilichezwa katika ukumbi wa Makande mjini Mombasa, kina dada wa KPA ambao walichukua ushindi wa alama 62-43 kwenye mechi ya kwanza walikaribia kufanya mambo kuwa mawili bila jibu, lakini wakapoteza alama 56-55. Salmas Adhiambo alikuwa mfungaji bora wa mechi hiyo akiandikisha alama 24 na kufuatwa na Nathel Akinyi. Upande wa Equity, Hilda Indaji alifunga alama 19 naye Masi Wanyama akaongeza alama 16. Katika mechi za wanaume, KPA waliwalaza benki ya Cooperative kwa alama 60-56. Na bao la pekee la Alain Traore kupitia mpira wa ikabu au ukipenda free kick.